Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira jijini Mwanza MWAUWASA wameingia mkataba wa ujenzi wa mradi mkubwa wa maji na kampuni ya Civil Engineering Construction Corporation kutoka nchini China wenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 17. Mradi huo utatekelezwa kwa muda wa miaka miwili ambapo utasaidia wakazi 400,000 kupata huduma ya maji safi katika maeneo mbalimbali ya pembezoni mwa jiji la Mwanza. Mhandisi Athon Sanga ni mkurugenzi wa mamlaka hiyo. Amesema mradi huo ukikamilika utaondoa tatizo la maji lililopo hivi sasa katika maeneo ya pembezoni mwa jiji la Mwanza, huku akibainisha mikakati ya mamlaka hiyo.
Mradi huu ni mwendelezo wa miradi ya utekelezaji wa huduma za maji safi na usafi wa mazingira ya Ziwa Victoria ambao inajengwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mradi huu una thamani ya shilingi bilioni 17.89 na utahusisha ulazaji wa bomba kubwa la maji kutokea eneo la Butimba mpaka sehemu hii ambapo tupo, eneo la Sawa, na baada ya kufika hapa tutakuwa na kituo kikubwa cha kusukuma maji kuelekea eneo la Igoma. Maji hayo pia baadaye yatafika Kisesa, lakini pia vile vile kutoka hapa tutasukuma maji kwenda katika mlima wa pale Buhongwa, ambalo tunategemea maji yale yatatiririka kuelekea maeneo yote ya Buhongwa, lakini baadaye maji haya tunatarajia pia kuyapeleka Usagara. Eneo hili ni eneo nyeti ambalo patajengwa tenki kubwa la lita milioni 2, lakini baadaye pia patajengwa kituo cha kusukumia maji kwa maana ya pump house, na pia patajengwa ofisi ya kuhudumia wananchi kwa maana ya ofisi ya kanda. Kwa maana nyingine, Mamlaka ya Maji Mwanza pia hapa itakuwa ni sehemu ya ofisi kuwahudumia wananchi watakaokuwa wanakaa maeneo haya jirani, lakini pia vile vile na maeneo hayo ambayo nimeyataja. Mradi huu na utekelezaji wake ni wa kipindi cha miezi 24. Sasa hivi jiji la Mwanza limeanza kupata changamoto ya huduma ya maji katika maeneo ya pembezoni. Miradi hii inakwenda kuondoa hilo tatizo. Ndio tumeanza kusaini mkataba huu leo, lakini miradi mingine mikubwa miwili iko njiani. Mradi mwingine tunatarajia mwezi wa 6 tutampata mkandarasi, yeye atajenga chanzo kikubwa eneo la Butimba kitakachoweza kuzalisha lita milioni 40 za maji. Lakini pia vile vile tunatarajia mradi mwingine wa tatu mkubwa ambao utajenga matenki makubwa maeneo ya Usagara, lakini pia tenki kubwa tutajenga eneo la Bujora ambalo litapeleka yale maji kule maeneo ya Kisesa, maeneo ya Bujora na maeneo yale yote ya Isangijo na maeneo yote yatakayopata maji kutoka katika kilima kile cha Bujora. Mradi mwingine ambao utatekelezwa ni ujenzi wa tanki kubwa eneo la Buswelo katika wilaya ya Ilemela. Haya yote yanafanyika kwa nia ya kukomesha kabisa tatizo la upatikanaji wa maji katika jiji la Mwanza.
Dr. Felix Nyimbi ni mkuu wa wilaya ya Nyamagana ametoa wito kwa wakazi wa maeneo mradi huo utakapotekelezwa kutoa ushirikiano kwa mkandarasi pamoja na kulinda miundombinu ya mradi huo.
Mradi huu ni mradi mkubwa sana. Unapozungumzia bilioni 17.89 sio jambo dogo. Niwaombe sana wananchi wa Nyamagana, na muda wote nyinyi ni wananchi watiifu sana, na ndio maana tunashirikiana katika kazi zote, kazi za maendeleo, kazi za usalama na kadhalika. Niwaombe sana wananchi wa Sawa, Lwanima na mitaa jirani kutoa ushirikiano wa dhati kwa wakandarasi na uongozi mzima kuhakikisha mradi huu unasimama bila kupata vikwazo. Tusije tukaonekana tumehujumu miundombinu ambayo itaweka. Tutoe ushirikiano, tusije tukaiba vifaa vyovyote. Ndugu zangu, niwaombe sana wananchi wa Sawa na Lwanima, nyinyi ni wananchi wazuri sana na ni wananchi ambao ni wazalendo wa kweli. Niwaombe kutoa ushirikiano madhubuti ili mradi huu uweze kukamilika, na mwisho wa hapo utakuwa umetuokoa katika changamoto ya maji.
Kwa upande wao wakazi wa Sawa wameeleza matumaini yao katika mradi huo, kwani utapunguza ugomvi wa wanandoa uliokuwa unajitokeza mara kwa mara kutokana na wakina mama kutembea umbali mrefu kutafuta maji.
Kwa kweli tulikuwa na changamoto sana ya maji. Waume zetu tulikuwa tunaamka saa 10 Tunaenda kutafuta maji, waume zetu walikuwa wanatupiga sana kwa kudhania labda tumeenda kufanya mambo ya ajabu. Sasa kwa kweli tumeona mkataba umesainiwa hapa, tunafurahi sana na tunaomba maji yafike kwa wakati.
Hali ya maji kwenye mtaa wetu ni mbaya sana, hatupati maji ya bomba. Wananchi wanafuata maji zaidi ya kilomita 2 na maji yenyewe yanapatikana kwa shida sana. Wengine unaweza ukatoka asubuhi mpaka ukarudi saa 5, kwamba mwanamke anatoka asubuhi anakuja labda saa 7 za mchana. Kwa hiyo kunajenga hisia za kutoaminiana hata kwenye ndoa. Kwa hiyo ugomvi unatokea, na hizo kesi tunasumbuka nazo sana. Kwa hiyo tunaomba tu mradi ukamilike kwa muda ili hizo kesi zituishie.
Changamoto tulizonazo za maji, kweli maji tunateseka. Tuna visima vitatu ambavyo hivyo visima tunapata shida sana, foleni nyingi, hatimaye unaishia unapata maji hata ndoo mbili. Tunashukuru waliotuletea mradi wa maji kwa kuwa watatusaidia sana, kwa sababu tunapata shida sana katika swala la maji. Maji ni uhai na maji ni ya muhimu sana katika afya zetu. Kwa hiyo tunawashukuru kwa kutuona sisi kwa kutuletea mradi huo wa maji.
Idi Mumba, Global TV, Mwanza.
Vodacom ikishirikiana na TPB Bank wamewaletea M-Koba. M-Koba ni huduma mpya ya kuchanga kidijitali inayoleta usalama wa fedha za wanakikundi, uwazi na urahisi wa kuchanga kutoka popote. Kujiunga na kusajili kikundi na M-Koba ni rahisi. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli, chagua namba 6, huduma za kifedha. Halafu chagua namba 3, M-Koba. Chagua 1, sajili kikundi. Kusajili kikundi cha familia na marafiki, chagua namba 1. Kusajili vikoba au VSLA na kadhalika, unachagua namba 2. Kisha ingiza jina la kikundi. Ingiza kiasi cha kuanzia kwenye akaunti ambacho ni angalau shilingi 1000. Chagua 1 kuthibitisha. Weka namba ya siri. Utapokea ujumbe mfupi wa SMS pale usajili wa kikundi utakapokamilika, na utaweza kuongeza wanachama na kufurahia huduma hii. Kumbuka, kila kikundi kinatakiwa kuwa na wanachama angalau 5 na viongozi angalau 3 ambao ni mwenyekiti, katibu na mweka hazina. Jiunge na M-Koba leo ufanikishe malengo ya kikundi chako kiganjani.